السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. معاشر المسلمين، alhamdulillah, kwa mara nyingine tumekutana tena katika bustani letu ambalo kwamba lazungumzia mambo yote yaliyofungamana na kufa kwa mwanadamu. Tumeliita Hadiqatul Maut, bustani la mauti. Bustani ni mahali ambapo ndani yake kwapatikana miti mbalimbali, miti yenye maua, miti yenye ukijani, miti ambayo huvuta macho na mtu akapenda kuliangalia bustani kama lile. Na Hadiqatul Mauti ambalo kwamba tulizungumzia limekusanya mambo mengi yanayofungamana na kufa kwa mwanadamu mpaka kuingia kaburini, na ikiwezekana, ikiwa wakati utaturuhusu, tuangalie mpaka mwanadamu kufufuliwa na yale yote ambayo yatamlazimu mwanadamu ayajue katika safari yake kama hii. Katika darsa yetu ya jana tulikuwa tukizungumza masala ya husnul khatima, kuhusu mwanadamu kuwa na mwisho mwema, na tukaeleza umuhimu wa mwanadamu kupata mwisho mwema. Pia tukapiga mifano baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ilmu, walikuwa ni watu wenye kufanya ibada, walikuwa ni watu wenye kheri mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwanyima mwisho mzuri watu kama hawa, zikawa ibada zao na ilmu walizokuwa nazo na kila jambo zuri ambalo walipambika nalo hawakuweza au halikuweza kuwasababishia wao kupata husnul khatima. Leo insha Allahu Taala, kwa masaa haya ni dakika tulizonazo, kwanza kabisa tutaanza kuzungumza ni wakati gani mwanadamu ikiwa yuwafa hukatika kuwajua watu. Sisi hivi sasa twajuana, niliyeko mbele yenu mwanijua na nyinyi mnaonisikiliza na wajua. Ni wakati gani ikiwa mtu yuwafa kule kujuana na walioko hai hukatika?
Hadithi iliyomo katika Sunan ya Ibn Majah, hadithi ya Sayyiduna Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, asema sa'altu Rasulallahi, nilimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mata tanqati'u ma'rifatu al-'abdi minan nas, ni lini hukatika mja kuwajua watu? Yani wakati gani ikiwa mtu yuwafa huwa hawaelewi au hajui tena walioko pambizoni mwake ni watu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, idha ayana, ni mtu atakapomuona Israeli. Yani mwanadamu wakati yuko kitanda chake ni mgonjwa, ala sabili almithal, kila akiangalia yuwajua huyu ni mjombangu, ajua huyu ni shangazi, ajua huyu ni baba, ajua huyu ni mke wangu. Lakini atakapomuona tu Israeli malakul mauti, wale watu wote ambao alikuwa yuwajua hukatika kule kuwajua, hawajui tena mpaka limalizike lile tukio la kutolewa roho. Likikamilika tukio la kutolewa roho, sasa huwa ametoka katika maisha haya tulionayo, ameingia katika maisha mengine, maisha ambayo awajua watu, lakini awajua kimaisha mengine, sio kimaisha haya ambayo leo sisi tuko. Kipindi hichi ndugu zangu Waislamu, ambacho mwanadamu maarifa kuwajua watu hukatika, ndicho kipindi ambacho lau mwanadamu atatubia toba yake haikubaliwi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufungua mlango wa toba. Mlango huu haufungwi, mlango huu uko wazi. Siku ambayo kwamba mlango wa toba utafungwa ni siku ambayo hina tatluu shamsu min maghribiha, siku jua likitokea magharibi kwenda mashariki. Mwenyezi Mungu asema huo ni wakati la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, nafsi haitonufaishwa ikiwa ilikuwa haijaamini kabla ya hapo. Basi na mwanadamu hivi sasa mlango wa toba uko wazi. Hivi sasa waweza ukatubia, waweza ukalia, waweza ukashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu asema, ikifika wakati wa gharghara, ikifika wakati wa muayanatu malakil maut, wakati wa kumuona Israeli, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kipindi hicho mtu hata akitubia toba yake haikubaliwi. Mtume alayhi salam katika hadithi asema, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu huikubali toba ya mja mwida mja yule bado roho yake haijafika katika kilindako. Mwenyezi Mungu katika aya asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, katika suratu Nisa, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Mwenyezi Mungu asema watu wanaotubia wakati wamehudhuriwa na mauti, yani mwanadamu amefanya maasi aliyoyafanya mpaka ameona sasa mauti yamefika, amemuona Israeli. Sasa mtu hata kipindi kile akisema nimetubia, Mwenyezi Mungu haikubali wala haipokei toba yake. Na tunao mfano mzuri wa Firaun. Firaun alipodai kuwa ni Mungu, alikuwa na nguvu zake, hakurudi nyuma wala hakuomba toba wala hakuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Siku alipojua ya kwamba sasa yuwafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akaingia katika bahari. Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliipiga bahari, fakana kullu firqin katawdi alazim, ile bahari ikagawanyika mapande mawili, ikawa kila pande ni kama ni jabali, katikati kukatoka njia, tena njia kavu, hata hautoamini kwamba hapa palikuwa na maji. Nabii Musa akapita na jeshi lake. Walipofika katikati ya bahari, hawajavuka ng'ambo ya pili, Firauni akafika na jeshi lake. Lakini kwa sababu ataka awafahamishe watu kuwa yeye ni Mungu na aweza kumfuata Musa, akamshika na yeye akaingia katika bahari ile. Mpaka Firauni wakifika katikati ya bahari, Nabii Musa alikuwa tayari ashatoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akairegesha ile bahari, fakana minal mughraqin, akawa ni katika wenye kughariki. Sasa Firauni alipoona kwamba yuwafa, ashamuona malakul maut, ashaona kwamba mimi umri wangu umekoma, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika suratu Yunus, akasema na mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Jibrili akamjilia akamwambia, al-ana, sasa, waqad asaita qablu, na kabla ya leo wewe ulikuwa ukiaswi. Akafa hali ya kuwa toba yake haikukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, masala yetu ya kwanza ambayo tumeanza nayo ni kwa mwanadamu wakati yuwafa atakapomuona malakul maut, kule kuwafahamu waliohudhuria huondoka. Sasa akawa ameingia katika ulimwengu mwingine. Swali ambalo kwamba tunalo twajiuliza sasa, huyu maiti au huyu tulioko naye roho ishatolewa. Je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia wakati roho yatolewa yule maiti ni kitu gani ambacho kwamba hupambana nacho? Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi mbalimbali Mtume ametufahamisha ya kwamba mwanadamu kipindi akishakumuona Israeli kabla roho yake haijatolewa, ikiwa ni mwema kipindi kile hupewa bishara, na ikiwa ni muovu kipindi kile hupewa habari za kumhuzunisha. Kipindi kile ambacho mwanadamu yuwafa ashamuona Israeli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuma malaika. Na hapa hadithi ni nyingi na zote zimetofautiana. Wakati tukiwa madarasa katika masomo ya samiiyati tukisomeshwa masala haya, ni kwamba kipindi kile ukishakumuona malakul mauti, ikiwa ni mtu mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humleta malaika, malaika yule akakuonyesha kwamba usiwe na hofu, wenda mahali hapa, ukiangalia waiona nyumba yako ya peponi, kipande kizi cha jumba, waona mahurul aini, waziona zile starehe. Ukiona vitu hivi, Mwenyezi Mungu hukutia mapenzi au hukujalia ukatamani kwenda. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa, yoyote ambaye yuwapenda kukutana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaah, na yoyote ambaye kwamba huchukia, amechukia kukutana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu na yeye huchukia kukutana na yeye. Sasa ni namna gani mwanadamu hupenda? Ni kwamba mwanadamu kipindi kile yule malaika anayemjilia humuonyesha mahali pake peponi.
Kwamba shekhe, waja wewe waondoka duniani, lakini shekhe, jumba lako ni hili, mahurla aini wanaokungojea ni hawa, starehe zinazokungojea ni hizi. Yule mwanadamu akiliona jumba, akiona zile starehe, huingiwa na mapenzi ya kutamani, basi nitakufa saa ngapi niende huko. Na ikiwa ni muovu, ikiwa ni mtu aliyekuwa akimuasi Mwenyezi Mungu, vile vile akishakumuona malakul mauti, Mwenyezi Mungu humtumia malaika. Yule malaika huja akamuonyesha sehemu yake motoni, kwamba shekhe, njoo, lakini ujue mahali unapongojewa ni hapa. Akipiangalia pale mahali, atauona moto namna unavyowaka, ataona ile mijijoka, ile minyoka mikubwa mikubwa inayomngojea, ataona wale mange wale wanaomngojea. Sasa mwanadamu akiona vile huwa hataki tena kufa. Kariha Allah, kariha liqa Allah, huwa amechukia, hataki kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema hizi ni katika zile hadithi ambazo tumezisoma wakati tukiwa madarasa. Katika hadithi nyingine zilizomo ndani ya At-Tadhkira ya Al-Imam Al-Qurtubi na katika vitabu vingine kama kitabu cha Al-Imam Suyuti, ni kwamba Mwenyezi Mungu humtuma malaika. Malaika yule ikiwa mtu ni mwema, malaika yule humwambia ukhruji, aiambia roho toka, radhiyatan mardhiyan, hali ya kuwa wewe mwenyewe umeridhika, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe. Ila rabbin ghairi ghadban, waenda kwa Mola ambaye hana hasira na wewe. Toka hali ya kuwa wanukia vizuri. Yule mtu roho hutoka, ikisha kutoka, Bwana Mtume asema yule malaika huwa ana kitambara cheupe, huichukua ile roho akaiweka katika kitambara cheupe akaenda nayo. Ameiweka, lakini harufu inayotokea katika roho ile ni harufu mzuri, harufu ya kupendeza. Kila mahali atakapopita nayo roho ile, malaika wafurahi na roho kama ile. Kinyume chake, hadithi yasema ikiwa anayekufa ni muovu, yule malaika anayekuja humwambia yule maiti ukhruji, aiambia roho toka ewe roho, sakhitatan, hali ya kuwa una hasira, maskhutan alaiki, hali ya kuwa umekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, waenda kwa Mola ambaye kwamba ni ghadhban, Mola ambaye kwamba ana hasira na wewe. Roho ile ikitolewa hubebwa katika kitambara cheusi. Roho ile yatoa harufu mbaya, harufu ambayo kwamba kila mahali itakapopita wale malaika huudhika na roho kama ile, wakaenda kule ambao kwamba kwa stahiki, kama namna tutakavyoeleza kila tukisongea mbele. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kupitia kwa hadithi hizi twafahamu ya kuwa mwanadamu kabla ya kufa, ikiwa ni mwema, hupewa bishara, hupewa habari ya furaha. Mwanadamu kama yule akapenda na akawa yuwakimbilia nitakufa saa ngapi. Lakini pia mwanadamu ikiwa ni muovu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama namna tulivyofahamisha ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humletea mambo ambayo kwamba ni ya kumtia dhiki, akaona ya kwamba mimi ninakokwenda zinazoningojea ni adhabu na zinazoningojea ni makero na matatizo. Sasa hapa ndugu zangu, roho ya mwanadamu ishatoka.
Ikiwa ni mwema ishatoka, ikiwa ni muovu roho yake ishatoka. Je, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ametuambia nini baada ya kuwa roho ishatoka? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia roho ya mwanadamu ikitoka hukutana na roho nyingine ambazo kwamba zishatangulia. Yani yule maiti hukutana na wenzake. Twaizungumza roho ambayo kwamba ni nzuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Ayyub al-Ansari, Mtume asema Mwenyezi Mungu akishakuikabidhi roho ya mu'min, ikishakutoka ile roho ikipandishwa, talakaha rahma min ibadillahi ta'ala, wale malaika wa rehma huipokea roho kama ile. Roho ile wakiipokea huenda nayo kwa wale watu ambao ni waumini kama yeye, ambao wametangulia mbele za haki. Roho ile ikifika huketi na zile roho ambazo zilikuwa zajuana na yeye. Nitawapigia mfano wa karibu. Sisi twajuana hapa, alaysa kadhalika? Lau mmoja wetu ameondoka duniani, kuna watu ambao twajuana na wao, tuliswali na wao hapa msikitini, tuliishi na wao Bamburi hii, watujua twawajua. Lau mmoja wetu ataondoka na wale waliotangulia ni wema, na sisi mmoja wetu akiondoka ni mwema, inshallah sote ni wema. Mwenyezi Mungu huwaamrisha malaika wa rahma wakaichukua roho ile, roho yako ambayo kwamba wewe mwenyewe ni mwema, wakaipeleka katika roho za watu wema. Katika zile roho za watu wema utakwenda kukutana na utaketi na wale watu ambao hapa Bamburi mulikuwa mwajuana, ambao ni wema, tayari wametangulia. Sasa ukisha kufika, Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale jamaa ambao mwajuana wataanza kukuuliza maswali. Wakianza kukuuliza, kuna wengine walioko pale watawaambia wale wanaokuuliza, shekhe, mwacheni kwanza apumzike. Kharaja min karbi dunya, ametoka katika kero la dunia. Yani wao kule zile starehe ambazo kwamba wameziona, wahisabu kwamba sisi tuko katika dhiki, ingawaje sisi twaona kwamba hapa duniani ndio tumefika mahali pakubwa pazuri starehe, lakini siku utakapokwenda katika barzakh, utakapokufa ikiwa ni mtu mwema, haya maisha ya huku utawaona watu wasumbuka, wapata tabu, kumbe starehe ziko kule. Sasa wale mabwana watawaambia wale wanaokuuliza maswali, watawaambia jamaa, dauhu, mwacheni, fa innahu kana fi karbi dunya, huyu alikuwa katika kero la dunia, alikuwa yuko katika dhiki, mwacheni. Mwacheni, huyu alikuwa katika kero la dunia. Wale mabwana wataanza kukuuliza, watakuuliza masala ya duniani. Kwa mfano, mtu ametangulia mbele ya akhi, yuko katika darul haqi, atakuuliza vipi baada ya mimi kuondoka duniani, vipi mke wangu aendeleaje maisha na watoto? Yule bwana kwa kuwa ameondoka leo ndio amefika, atakueleza kwamba mashallah, mke yuwabambanya, ni biashara hivyo hivyo, maisha yuwayasukuma. Wale wengine, yule mwingine atakuuliza vipi mtoto wangu yuendelea skuli, yuwasoma bado? Wale watamwambia nahamu, yuendelea hivyo hivyo, alhamdulillah. Sasa watakuwa wakiuliza, je, binti yangu fulani aliolewa? Kisha yule atamwambia la, pengine angojea, hajapata mume mpaka sasa. Yani watu watakuwa wakuuliza wewe yale mambo yao ya duniani, Uwaeleze. Sasa wewe utakuwa ukiwaeleza jambo moja moja. Sasa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika kuuliza maswali litakuja swali. Litakuja swali, watamuuliza yule bwana ambaye kwamba amekuja sasa, watamwambia vipi fulani, nilikuwa nina jirani yangu pale, hali yake iko namna gani? Yule bwana atamwambia si ankufa kitambo huyo, ankufa kabla yangu kwa mwaka mzima. Wale watamuuliza ankufa? Naamu, amekufa. Amekufa mwaka mzima, mbona hatujamuona huku? Wengine watasema dhuhiba bihi ila ummihi alhawiya, maadamu huku hakufika amepelekwa kwa mamake Hawiya, yani huwa ashakuwa mtu wa motoni huyo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ametufahamisha masala haya kuonyesha ya kuwa watu wanapokuwa wamekufa basi huulizana na hujuliana hali kwa yale ambayo kwamba yamewakabili mbele ya msafara kama ule, na watu kama wale huwajibu wenzao kama namna alivyoamrisha na kama namna alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyotueleza katika masala haya ya kwamba maiti huwa ana idaraki, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha akituambia ya kwamba ikiwa mtu wako amekufa yoyote, basi hakikisha na ujue ya kuwa yale yaliyokuwa yakimuudhi hapa duniani ndiyo yatakayomuudhi katika akhira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema tu'radhu al-a'malu yawma al-ithnaini wal-khamisi ala Allah, amali zote huonyeshwa Mwenyezi Mungu kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Alhamisi. Wa tu'radhu ala al-anbiya'i wa ala al-aba'i wal-ummahati yawma al-jum'a, na kila ikifika siku ya Ijumaa na ikifika siku ya Alhamisi, kila ikifika siku ya Ijumaa zile amali zako zote Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema huonyeshwa wazazi wako ambao kwamba wametangulia katika darul haqi. Ikiwa amali zile ni mzuri, watu kama wale hufurahi, na ikiwa amali zile ni mbovu, watu wale huhuzunika wakakosa furaha, lakini wakakuombea Mwenyezi Mungu akuregeshe na ufanye yale mambo ambayo yatawaridhi wazazi wako katika darul akhira. Ndugu zangu Waislamu, hili ndilo bustani letu la mauti, na bustani hili insha Allah litaendelea. Mwenyezi Mungu insha Allah akituafikia siku ya kesho tutaendelea na masala haya ya mwanadamu ambayo kwamba ndugu zangu twazungumza mara kwa mara tukizungumza, hii ni safari. Yani safari hii watu wakiitaka iko, wasipoitaka iko. Watu wakisema watayasikiza ni sawa, lakini tujue kwamba hakuna namna ya safari hii ila tutapambana nayo. Kitu ambacho kwamba twakikusudia katika darasa hizi ni vipi tutajiandaa na safari hii, ni vipi tutatengeza zawadi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mwenye akili hasafiri bila ya zawadi. Ikiwa safari ya kawaida wachukua zawadi, hivi sasa lau utaambiwa ya kuwa uenda kuwatembelea wazazi wako na wako mashambani, hauende mikono mikavu Sheikh. Utaingia kama ni supermarket, kama ni sokoni, utanunua hichi hichi hichi, kwa sababu wawapelekea wazazi, wawapelekea zawadi, kusionekana umekwenda mikono mikavu. Je, ndugu zangu watukufu wa Islam, hii safari ambayo kwamba ndiyo safari ya maisha, ndiyo safari ya milele, ndiyo safari ambayo kwamba ukienda hakuna kurudi. Safari ya wazazi ukienda utarudi, lakini safari hii tunayoizungumza sisi ni safari ya kwamba ukishakuenda hakuna kurudi.
Ukienda ni ala tul, ni moja kwa moja. Vipi Muislamu asijiandae katika safari kama hii akafanya mambo ambayo yatamsaidia na yatamuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa ajili hii, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi ajiandae na safari hii na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema, atupe husnul khatima, tuende mbele yake hali ya kuwa yuko radhi na sisi. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyoyazungumza na atuafikie kila la kheri, atupe mwisho mzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naam.